Yes, bana, pengine umesikia taarifa za Luis Jose Miquissone kuweza kutakiwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri, lakini haujafahamu kwamba taarifa hizo zimeanzia wapi. Sasa mimi nakujuza kwamba baada ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba kurejea jijini Dar es Salaam, uongozi ambao ulikuwa bize kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, na kufanikiwa kulibeba taji hilo mbele ya Dar es Salaam Young Africans, walivyofika ofisini wakakutana na email iliyotoka katika klabu ya soka ya Al Ahly ambao ni mabingwa wa bara la Afrika na kueleza kumhitaji Luis Jose Miquissone. Katika taarifa hizo ambazo tumezinasa kutoka ndani ya Simba, mabingwa hao wa ligi ya mabingwa Afrika Al Ahly wanamtaka Miquissone na tayari wako tayari kutoa kitita cha dola za Kimarekani milioni 2 ambazo kwa pesa za kibongobongo ni zaidi ya shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Taarifa hiyo imeeleza Al Ahly wamevutiwa na Miquissone kutokana na sababu 4 za msingi. Kwanza, kipaji chake cha kucheza soka. Cha pili, umri wake, anaweza kucheza muda mrefu au kuuzwa katika timu nyingine barani Ulaya kwa pesa hiyo au kubwa zaidi ambayo Al Ahly wataitoa kwa klabu ya soka ya Simba. Sababu mbili za mwisho ni ubora aliyoonyesha katika mechi dhidi ya Al Ahly iliyochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pamoja na kufunga bao kali ambalo limekuwa nominated ama limetajwa kuwa ni miongoni mwa mabao bora katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sababu ya nne ni kocha Pitso Mosimane ambaye amekuwa akivutiwa zaidi na nyota huyo ambaye aliwahi kufanya naye kazi Afrika Kusini. Baada ya hayo yote, bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba itakutana ikiwemo kumshirikisha kocha Didi Gomes da Rosa ili kufanya maamuzi ya kwamba kama watamwachia Luis Miquissone, kwani mkwanja ambao walikuwa wanahitaji ili kumuuza Al Ahly tayari wao wameshaufikia. Mmoja wa watu wa ndani ya klabu ya soka ya Simba alisema Al Ahly wanamtaka kweli Miquissone na wameamua kutoa kiasi hicho kikubwa cha pesa ili kukamilisha dili hilo bila ya kuwepo kizuizi kuhusu masuala yoyote ya kimaslahi. Sasa kazi imebaki kwa Simba wenyewe kama watafanya maamuzi ya kuachana na Miquissone au wataamua kubaki naye kutokana na mahitaji ya kufanya vizuri zaidi katika mashindano hayo ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Awali uongozi wa Simba ulikuwa kama umeshalifahamu jambo hilo siku nyingi na walianza harakati za kumtafuta mbadala wa Miquissone na kura zilimdondokea Mzambia Moses Phiri. Wakati Simba wakiamini Phiri anaweza kuwa mbadala wa Miquissone, inaelezwa kuwa Gomes amewaambia bado star huyo wa Zambia hataweza kuziba pengo lake, kwa hiyo aingie zaidi sokoni kwa ajili ya kutafuta nyota mwingine ambaye atakuja kuvivaa viatu vya Miquissone. Lakini pia katika taarifa nyingine ambapo Miquissone alitafutwa, alisema mchezaji yoyote ambaye anafanya vizuri katika wakati fulani lazima atahusishwa kusajiliwa na timu nyingine, inaweza kuwa ndani ya nchi ama nje ya nchi. Miquissone alisema jambo hilo ndio ambalo anakutana nalo wakati huu, ila hizo timu ambazo zimekuwa zikimhitaji zinatakiwa kwanza kufika kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwani bado yupo na mkataba na waajiri wake hao. Kisha Miquissone alieleza, mnafahamu kila kitu kuhusu usajili wangu Simba, bado nipo na mkataba, kwa hiyo kama kuna timu nyingine zinanihitaji wanatakiwa kwanza kuanzia huko na baada ya hapo ndiyo nitapatiwa taarifa na viongozi wangu, alisema Miquissone, ambaye bao lake alilowafunga Al Ahly laweza kuwa bao la mashindano katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Na taarifa ambayo ipo kwenye page rasmi za CAF ni kwamba unaweza kwenda kulipigia bao hilo ambalo linawania kuwa bao bora katika msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao umemalizika kwa Al Ahly kuweza kutoa ubingwa wa 10 kwenye historia yao. Ambacho nafahamu timu zipo nyingi sana ndani ya Afrika, hata Ulaya nimekuwa nikiona mawakala wengi ambao wote wanawapeleka kwa uongozi, alisema Miquissone ambaye bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu katika mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Lakini kama tunavyojua, baada ya Simba kutoa ubingwa walikuwa Chama alifanya press kama hivi na mashabiki kupitia Insta Live na aliweza kumuita Miquissone kuhusu swala hili. Hebu tumwangalie kidogo Chama na Miquissone walizungumziaje swala hili la Miquissone kwenda Al Ahly.
Mwambie Miquissone asiende El Ahly kwanza. El Ahly anaenda huyu jamaa. Jamani niambieni kitu. Huyu anaenda jamaa.
Eh?
Wewe unaenda El Ahly?
Ah, sijui.
Acha huyu ameongea hapa. Unaenda Ahly?
Nani? Unataka mimi niende?
Rali. Rali. Na ulala.
Hivyo ndivyo jinsi ambavyo stories zilikuwa, na ni kuonesha kwamba tetesi hizi sio za uongo, bali ni tetesi ambazo zipo na ni za kweli. Paka wenyewe Miquissone amesema mwenyewe hapo, ukimsikia akizungumza na Chama kuhusiana na sakata lake la kwenda klabu ya soka ya Al Ahly. Kwenye career wise, ukitizama career ya Luis Jose Miquissone inawezekana ikawa ni movement nzuri kwake yeye binafsi, kwa sababu ameshajaribu karata zake nyingi pale Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns chini ya kocha Pitso Mosimane kipindi kile, lakini hakuweza kufanikiwa, akatolewa kwa mkopo karibu vilabu viwili pale nchini Afrika Kusini, bado hakuweza kufanikiwa, akarejeshwa katika klabu ya UD Songo ambapo Simba ndio ilimnasa huko, na sasa hivi amekuwa on top of his game, yani career yake ukiangalia kwenye statistics za career yake sasa hivi ndio yuko on top, yani amefanya vizuri sana kwenye misimu kadhaa ambayo amechezea klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo kutakiwa na Al Ahly kunaweza kufanya career yake iweze kwenda mbali zaidi, na endapo ana ndoto za kwenda kucheza pengine vilabu vingine, inawezekana pia hiyo ikawa ni ngazi nzuri kwa yeye kwenda hata Ulaya na vilabu vingine. Tumeshashuhudia baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa na vilabu mbalimbali huko barani Ulaya kutokea Al Ahly. Tulishuhudia Aliou Dieng ambaye Manchester United waliweka zaidi ya pauni milioni 23, lakini Al Ahly wakakataa kwa kiasi kile ambacho Manchester United waliweza kuweka. Kwa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo platform ya Al Ahly ni kubwa sana kwa mchezaji yoyote ambaye yuko katika bara la Afrika, anaweza akapata platform hiyo na anaweza pia ikawa ni ngazi nzuri kwa ajili ya kwenda katika career nyingine huko barani Ulaya na sehemu nyingine tu ambayo anaweza kupata fursa ya kucheza. So far iko hivyo. Lakini pia kwa upande wa Simba sasa kuangalia mbadala wake, kwa sababu tunaona tangu Luis Jose Miquissone asajiliwe amekuwa ni mchezaji ambaye ame break in katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba na hajatoka kutokana na ubora ambao amekuwa akiweza kuonesha katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hivyo ku release, kumtoa mchezaji kama huyu inahitaji ulete top player mwingine ambaye atakuja kuvivaa viatu vyake sanjari katika ile first 11 ya klabu ya soka ya Simba, na hapo ametajwa Moses Phiri kutokea nchini Zambia, japo Didi Gomes da Rosa amedai kwamba Moses Phiri hawezi kuvivaa viatu vya Luis Miquissone kwa asilimia 100 na kuwataka viongozi waweze kuingia tena sokoni kama wana mpango wa kumuuza Miquissone na watafute nyota mwingine ambaye atakuja kuvivaa viatu vya Luis Jose Miquissone. Lakini sababu na hivyo kuna tetesi kwamba Simba huenda wakamhusisha Walter Bwalya kwenye dili hilo la Luis Jose Miquissone. Lakini pia kuna taarifa kwamba Emmanuel Okwi tayari ameshamalizana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo dirisha likifunguliwa atatangazwa kuwa ni usajili mpya katika kikosi cha Simba. Hebu nipe comment yako, unahisi kama Luis Miquissone atauzwa ndani ya Simba ni nani sahihi wa kuja kuvaa viatu?